Kibenge TV.
Karibisha kusikiliza uchambuzi wa habari zetu katika lugha ya Kiswahili, makala ya michezo na burudani, pamoja na ukurasa wa uchumi na biashara. Gilbert Wasoke Lubenda mchambuzi wako leo, Antoine Malasha anasaidia upande wa pili na kualika kuandamana nasi mwanzo hadi tamati ili uweze kuelewa vya kutosha. Karibu. Kama nilivyojuza kwamba uchambuzi wa habari zetu unagubikwa na habari muhimu. Habari muhimu ya leo somwa kuna na Irigeni Makeni Mlungi.
Asante mwenzangu Wasoke Lubenda Gilbert. Kwenye habari zetu muhimu tuzianzie mjini Baraka ambako mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi Dr. Sadiki Albert Mangaiko ametaja kurizika na ripoti ya matokeo ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua. Dr. alisema hesabu ya watoto waliochanjwa wenda kufikia zaidi ya 100%. Uko Mukangi kiisha mazishi ya Maalwa Mabundu Christophe maarufu Full Option tush zote ni yes pa Mukangi siku ya kwanza hii, Dr. Nyamanjoku mbunge Mezo Eskal wametoa pole, ila raia wengine wametoa mahoni tofauti hasa kwa hali ya watu wasiowekeza kwao au eneo zao za asili. Lubomo, shughuli za shule zinaripotiwa kuzorota zaidi siku hizi kwenye shule la msingi la Lubomo kwenye kisanga cha Ubwari kutokana na mzozo unaoibuka baada ya kasisi wa shule hilo Bwana Kabene kutumiwa kutumia mishahara ya walimu wa na hivyo kuzusha uhasama mkubwa ambako viongozi wa serikali wanaendelea kuvalia juga swala hilo, ndivyo zimesema duru zetu. Habari za Kiriza zaeleza kuwa maimai mmoja amefariki kwa kupigwa risasi kichwani na mwenzie baada ya mgogoro mkubwa uliozuka kati yao wawili jioni ya siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye kijiji cha Kiriza ndani ya usultan wa Ubwari sekta ya Mutambala tarafani Fizi, ambapo hali ya usalama imeripotiwa kuzorota wakati wa ufyaturianaji risasi huo. Ni hayo tu kwenye habari muhimu, mwenzangu wa Sokelo Benda Gilbert.
Asante mwenzangu Rigen kwa usomaji wa habari muhimu. Msikilizaji, tuingie kwa undani zaidi wa uchambuzi wa habari zetu, tukianzia ndani ya jiji la Baraka ambako mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi Dr. Sadiki Albert Mangaiko ametaja kuridhika na ripoti ya matokeo ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua. Dr. alisema hesabu ya watoto waliochanjwa huenda kufikia zaidi ya 100%. Akizungumza nasi kisha mkutano wa kupana ripoti ya chanjo, Dr. alisema walitarajia kupata watoto zaidi ya 85,000 katika mtaa wote wa afya wa Fizi. Wakisubiria ripoti za eneo zingine za afya, sasa wamefikia watoto zaidi ya 75,000. Dr. Albert Sadiki Mangaiko amezungumza nasi.
Tumerizika kama vile mtaa wa afya kwa gisi wazazi wengi waliweza kuleta watoto wao kwa kuweza kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua. Lakini tunasema kuna baadhi ya watoto ambao wazazi walikuwa wamekwenda mashambani, walikuwa wamekwenda masokoni, hawakupata chanjo hadi siku ya leo. Kwa idadi tulikuwa tukitarajia watoto 81,300 watoto ambao tungepashwa kuwachanja. Na hivi tayari tumekwisha fikia karibuni, hizi ndio idadi za zile eneo ambazo zimetupatia watoto. Tayari tuko kwenye watoto 75,000. Tunasubiri pengine matokeo ya sehemu za Presqu'île, RD Centre karibuni mbili ambao bado hawajatoa matokeo yao. Tunakuwa na uhakika ya kwamba tutafikia pengine zaidi ya 100% kwa kuwa kuna watoto ambao tulikuwa tukuhesabia, wengi wakiwa ni watoto wa déplacés. Ieleweke vizuri, chanjo ni msaada kwa maisha ya watoto wetu. Chanjo inawalinda watoto wetu, chanjo inakinga watoto wetu, wala hakuna cha kufichama.
Tusalie bado ndani ya jiji la Baraka ambako kisha mazishi yake Maalwa Mabundu Christophe maarufu Full Option tushe zote ni yes pamukangi siku ya kwanza hii, Dr. Ishibwela Nyamangyoku Obedi, mbunge mchaguliwa wa eneo la Fizi katika jimbo la Kivu ya Kusini, Abongolo Mateso Mezweskal wametoa pole, ila raia wengine wametoa maoni tofauti hasa kwa hali ya watu wasiowekeza kwao au eneo zao za asili. Jili Kavira ni mwanaripota wetu ambaye ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mara tu baada ya maziko ya mzalendo huyu wa Fizi aliyesaidia mambo mengi wa Wabembe na makanisa ya Bukavu, raia wametoa mtazamo tofauti.
Cha kwanza, hawana wazalendo, hawapendi nchi yao, hawapendi makao makuu yao pale ambapo wametoka. Wale watu vraiment, ndugu mtangazaji, sio watu wazuri. Ushauri ni kufuatana na wale watu, inabidi wale watu wageuze moyo, ile mioyo yao igeuke, wakuwe kama wengine.
Ete mane malenga bale ba aishikala baende akili wi mango eta bapata franga iyenga wabo lombaka mtona wabo mango molo pata tatizo ola wani oshi na kama oyo mone ata ole byangeni ose wata na bange banobe bamule nebo machi bange ba familia bajerani na bange bose au. Kwa hiyo ile ya muhimu sana wapata chobe franka na ulombele umongoza esi wafao yenge wenu bana nga mashika bana bakalule malenga lombaka ewe awe pumbafu ashika vile nyumba changene aosibe avile wapo.
Ina andu ubani bobole muisi o isi yekeni bile Bulaya ama bile tinge province, lakini to olwa uibilila wenu ata nibo tuisi ula wenu oyenge munumba ya mone a wenu tasika numba na eyo ele mose yabetu ele moto mone ya bole itoma to kugorora mbembe tale na akili mbaka amuwendelesha wabana abo wabo asike nde benu bange bale o bale na bwabo hapana muibilela bobembe mube mule moyenga bobembe japo mule muisi o mango binu bana ibana ondelela o no muyenge bobembe mutondole bobembe.
Unaweza ukatajirika pembeni, lakini usisahau kwenu. Usisahau kwenu. Kwenu unaweza ukaweka hata kanyumba kadogo kanamna hiyo wakusaidia hata wakati wale watoto wanaozaa pembeni wajue kwao. Mtu wakati anapopata matatizo, ule mzoga wake, mwili wake unaenda kuzikwa kule kwao. Sasa kule kwao kule kuna kuja marafiki, watu wengine wengine, tone tone kwao na mtu. Hakuna hata kibanda, hakuna hata kiti cha kwa watu kukalia, hakuna hata nini. Yani ina maana hakuna address yoyote ambayo inaweza kumheshimisha kwamba ndio kwao na mtu. Ile inaleta aibu kwa ule mtu, hata kama alikuwa tajiri fasi fulani, na japokuwa mzogo wake ndio, ina maana hata ule mzogo utapozikwa hautakuwa na heshima yoyote.
Hata hivyo, mbunge Mezue Skale amejiunga na familia kwa msiba. Alisema kuwa tayari kwa kila msiba wa nyumbani. Eskale amepongeza kazi ya Christophe Mahalwa kama anavyoeleza.
Mara kwa mara kama kunakuwa vilio hapa Fizi, mimi nakuja. Nilikuwa hapa kwa kumzika Neno Sinai na nimekuja kwa kumzika ndugu Maalwa Christophe. Maalwa Christophe ninavyomuelewa mimi, kama watu wote wa Fizi wangemuelewa vile, ni notable kabambi wa tarafa la Fizi. Sababu ule ndugu ni kijana, lakini amefanya fierte ya territoire ya Fizi. Sababu katika matajiri ambao Bukavu wanapatikana, pengine tulikuwa na mtoto mmoja tu wa Fizi ambaye ni Mubembe tajiri, ni Maalwa Christophe, na ana roho ambao alisaidia watu wengi, alisaidia makanisa bila kubagua kabila, bila kutafuta rangi, bila kutafuta jamaa. Na sababu ya hiyo mimi niliona isinga likuwa vema azikwe bila uwakilishi wa ubunge kuwa pale. Nilishuka na nitabaki hapa mpaka siku ya kutinda msiba, siku ya tatu ndo nitakaporudi Bukavu. Ejapo kuwa mimi sielewe zaidi, lakini Maalwa ametumika sana Bukavu na Wabondo walitoka Fizi wakaenda Bukavu. Wale wote ambao walienda Bukavu walipohitaji msaada kwa Maalwa waliupata. Kuna watu wetu wengi ambao wamekufa Bukavu, kwa kushusha tu maiti hapa kupata gari ilikuwa ni problem, lakini Maalwa alijitolea kwa kila msiba ambao ulifika kwake ili kupatia gari, kupatia karibira na maiti kafika hapa kwetu. Sababu kufatana na kultura ya kwetu, mtu kuzikwa katika budongo ya mababu ni kitu cha heshima sana. Na kuna wengi ambao wamezikwa kule nje sababu ya kukosa kisi ya kusafiri kufika kwenye udongo wa mababu, na kazi ile Maali alifanya. Kuna watoto wengi ambao wamesoma Bukavu wa Wabondo wamesaidiwa na Maalwa pia. Kuna mambo mengi tu ambao na makanisa ya kwetu kama vile kanisa ya Methodiste Libre ni kanisa lina chipuko la Fizi, lakini Lilisaidiwa sana na kijana ule.
Upande wake Profesa Dr. Nyamangyoku Ishibwela Obedi amepokea kwa masikitiko kifo cha tajiri wa kwanza wa Wabembe mashariki mwa DRC na watano ulimwenguni kwa Wabembe. Profesa Obedi anaeleza.
Sisi sote tulishtuka sana kwa kukufa kwa ule leader wetu économiquement. Et donc mnajua kama Maalwa, je crois kama sidanganyike, ni mubembe wa kwanza, alikuwa mubembe wa kwanza mumali mu est yote ya Republique, mu est yote ya Republique alikuwa wa kwanza. Et donc kukufa yake iko sawa perte kubwa, sawa gisi nilisema pale kama hata kuvita vraiment celui qui a l'argent c'est celui qui domine. Et donc iko sawa tunafanya perte kubwa sana kwa kupoteza ule ndugu, kwani alikuwa mtu wa lazima sana kwa kusaidia watu. Makanisa alijenga makanisa za Kimethodisti, alisaidia watu njia mbalimbali, na kufa yake inaleta huzuni sana, huzuni, huzuni, huzuni. Hatusema tuseme namna gani? Mungu tu akumbuke jamaa iliyobaki na wandugu waliobaki, na Mungu atupatie wengine wa homme d'affaires kama yeye, paske bila ba homme d'affaires, bila kukuwa fort économiquement ni shida sana.
Umeonyesha kwamba hayati Maalwa yeye ndo alikuwa mubembe wa kwanza kuwa tajiri ku este ya Kongo, lakini kuna lawama ambazo kwa sasa ziko nyingi katika eneo hizi za Baraka, Fizi. Watu wanalaumu, lakini hakuacha hata nyumba kwao.
Hiyo mimi siwezi kupana position fulani, hatujui kitu gani kilituma hakufanya mambo sawa ile kule kwetu, lakini conseil inaweza patia tu watu wote wanaobaki, sisi wanaobaki tujue mtu na wapo wanasema. Et donc uwe Bukavu, uwe Bulaya, uwe wapi, kumbuke kwenu, no? To etebwe ute nani wavuna watondela wenu. Donc hili ni conseil inaweza patia kusisi wenye wako wazima, kusisi wenye kubaki. Kulaumu, mimi sitapenda kulaumu situation ilimfikia.
Mwishowe, mbunge Mateso Mezwe Skale ameomba watu wengine kuwekeza eneo zao za asili kama anavyoeleza.
Mimi kama mwanabunge niliona Maalwa kama mtu wa Fizi, kama umoja wa elekteri wa kwa. Kuna watu walitoka Bukavu wakakuya kuchagua Fizi. Sikuja kufanya hesabu ya nyumba na mali mingine, lakini nimekuja kushindikiza Maalwa kama vile notable wa Fizi. Mambo ya nyumba, mambo ya ng'ombe, mambo ya mbuzi haikunihusu. Kilichonihusu ni kumsindikiza Maalwa kama vile notable wa Fizi. Nimewaambia alifanya fierte yetu kule Bukavu. Watajiri wengi ni Wamushi, lakini na ushauri mmoja tu nitautoa na nilishautoa na ninausema kila wakati. Tunakwenda nje, wenyewe kwenda Ulaya, wenye kwenda Kinshasa, wenye kwenda Bukavu, tunakwenda kufanya kazi. Siku moja tutarudi kwetu. Kama utarudi mzima, utarudi maiti. Mali zetu tutafute sehemu tuitie kwetu. Tujenge manyumba, tutie mashamba, tufuke mbuzi, tufanye vingine. Sehemu ya pesa zetu tuiwekeze kwetu Fizi. Haitakuwa una mali nyingi Kinshasa, una mali nyingi Ulaya, Bukavu na nafasi zingine, na kwetu hakuna jina lako. Sio salama. Hiyo ushauri tunaupana na tunaendelea kuupana na tutaendelea kuupana tu, watu wawekeze mali zao Fizi.
Habari zingine huko Fizi ni kwamba waziri mstaafu wa fedha jimboni Kivu ya Kusini, mzaliwa wa Fizi Amango Baombwa Boaz, ameomba kwa watoto wa Fizi Itombwe kujichukulia mradi wa kutafuta amani na usalama eneo letu ili kufaidika na mradi wa ujenzi wa barabara ya reli. Ujumbe huo wa ushindi wa kukubaliwa kwa barabara hiyo umepokelewa pia kwa mikono miwili nao raia wa Fizi, Baraka na Itombwe, huku wakimpongeza mwananchi huyo kwa kazi kubwa aliyoitenda. Kwake Amango Bahomba Boazi amesema ni vyema raia wawe makini zaidi na kufanya swala la kutafuta usalama kuwa daraka la kila mtu, kama alivyozungumza nasi.
Unajua ndugu yangu, amani si kitu cha mtu mmoja kufanya. Amani ni kitu ambacho kinatakiwa watu wote wajiingize ndani, na amani ya kwetu si kwamba sisi tu ndo wenyewe tunachafua huko. Kuna watu wengine wageni ambao wanakuja kuchafua huko kwetu, si ndivyo? Serikali yetu pia haijawa na mikakati mizuri kwa ajili ya kuleta amani kwetu. Kwa hiyo Tunachotakiwa kufanya sisi ni kwamba tuungane, tuwe kimoja. Moja hiyo. Ya pili, tunachotakiwa kufanya sisi ni tuunge watu fulani mkono ambao wanakuwa na uwezo wa kubuni miradi ambayo inaweza kufanya ili watu wapate makazi na watu wasiwaze sana vitu vya uwizi au vya mauaji au vingine. Juu kukosa makazi pia nyingine raison ambayo inaweza kuleta insécurité.
Huyo ameongeza pia kuwa bado maadui wa Ubembe wasiofurahishwa na ushindi wa mradi huo wa ujenzi wa barabara reli hawalali usiku na mchana, na dawa kubwa ni kuwa sote kwa pamoja. Amangoba Ombwa Boazi amerejea mara nyingine tena.
Na cha tatu zaidi ni tudécourager, voilà, tudécourager sisi kuingizwa na watu katika hali ya kuharibu kwetu. Unajua, nakwambia kitu kimoja, hao wenzetu tuseme kwamba hawajaacha, wanaendelea na kitu kimoja ambacho walikuwa wanatustaki ni hicho cha kwao, hawa watu hakukuwaji amani, hawa wapendagi kwao, hao kwao ni kuuana uana. Kwa hiyo wanaweza hata wenyewe tu kufanya hiyo amani isikue, na wanaweza kuchukua mbinu za kuharibu hiyo projet. Juu ya nini? Unaweza kama hawa watu wanakuja wa kujenga, wanauawa kwa mfano, watabaki? Au wanapelekwa porini kwa mfano, watabaki? Hawatabaki. Kwa hiyo wanajua kama faiblesse yetu sisi ni insécurité, na wanaweza kutuchokoza. Kwa hiyo wanatuma mtu, ils sont capables de payer l'argent aux gens et de provoquer l'insécurité. Sasa sisi tuwe makini, ndiyo maana tuna sensibilisation ambayo tutafanya. Tutashuka sisi, kuna programu ya sensibilisation, tutaanza Makobola ili tuambie watu ni nini imekuja na umuhimu wa kufanya amani, na tupendane na tuache masuala yote ya kuingizwa katika hali za fujo na watu wengine. Sisi tuwe watu wa kudécourager watu wote ambao wanaweza kuja kuvuruga kwetu, tuwadécourager. Na masuala mengine tuachie serikali, tudécourager, sababu nimewahi kusikia kama kuna hata vitu vimoja ambavyo vinafanyiwa na sisi wenyewe. Sasa hiyo ni vizuri kama sisi wenyewe tunaweza kuwa à la base ya mambo mabaya, sio vizuri, lakini najua kwamba kuna watu ambao watatusaidia labda amani zaidi wako nao watahusishwa zaidi, lakini sisi tutafanya sensibilisation hata kule kwenye watu wanazania hatuwezi kufika, tutafika ili tuwaambie habari. Si, ni watoto wa nchi bwana, tuwaambie habari ya kile ambacho tumepata. Fizi yetu Itombwe iendelee. Vitu vyote vya kwetu vitakuwa na uwezekano ya kununulika. Hivi nakuambia hata watu kuhamia kwetu watakuja sasa, na kuambia watu watatoka mahali pengine na kuja kukaa Baraka. Kwa hiyo njia hiyo inafungua ya Fizi. Unajua kama territoire ya Fizi ilikuwa kama vile enclave, Manyema poro ya Mshimbaji itatengenezwa na watakuwa na lazima nayo juu ya kupeleka bidhaa huko Manyema. Kwa hiyo tarafa ya Fizi inafunguka sana. Kitu kinatubakilia ni kuweka amani kwetu.
Mwishowe raia wa Fizi Baraka hawakuficha furaha yao juu ya ushindi wa mradi huo. Hawa ni baadhi ya raia tuliozungumza nao.
Kwanza sisi kama wakaji wa Fizi na mimi kwa upekee, huo mradi tumeuchukulia vizuri sana. Kwanza ninasema itakuwa maendeleo kwetu sisi, maana kuanzia hapo Tanzania, mji wa Dar es Salaam, kupitia Burundi, kupitia tarafa la Uvira hapa kwetu Fizi hadi huko Kindu, kwetu sisi italeta maendeleo makubwa. Na ni pongezi kubwa kwa mawaziri wa nchi hizo tatu ambao wamekutana na kujali kwamba hiyo kweli barabara ya reli itapita huku kwetu. Cha pili, yule aliyekuwa waziri Amango kwa jitihada kubwa aliyoifanya kutetea kweli barabara hiyo ipite hapa kwetu. Kweli na hiyo jitihada niliona kwamba wameafikia kwamba itapita hapa tarafani kwetu Fizi. Kwetu sisi ni pongezi kubwa sana, na jitihada hiyo iendelee na iwe. Sisi kama raia wa tarafa hili la Fizi tutajitolea kabisa kuwalinda, na hiyo jambo itaonekana kwamba kila mtu atatoa jitihada Jambo hilo, kwa sababu sisi wenyewe tutakuwa tunaangalia, kwani wanaofanya na kuvuruga vitu ni raia, na kama raia wamepongeza kitu kizuri, najua hakuna chochote kibaya kitapita.
Ujumbe gani basi utatoa kwa raia wenzako?
Ujumbe ni raia wote wa tarafa la Kongo, yani nchi yote ya Kongo kwa ujumla, Kivu kwa upekee, tuchukulie jambo hili kama ni la maendeleo na tuwashike, tuwakubali na tuwalinde na tuijali, kwa sababu ni maendeleo yetu.
Sisi tunashukuru sana kwa sababu hatuwezi katala mradi kama wa maendeleo wa kujenga barabara na kuleta train hapa kwetu, kwa sababu sisi tarafa la Fizi tangu tuzaliwe hatujawahi kuona train hapa kwetu, na tunafurahi sana kwa ndugu wa Mango kwa mawazo walifanya na kutetelea namna gani hiyo barabara inaweza pitia hapa kwetu tarafa la Fizi. Tunashukuru sana kwa mawazo hiyo na kwa kupiganisha hiyo kazi ili train ipite hapa kwetu kama vile mradi ulivyoahidiwa na nchi zingine.
Na unaweza kuwa na ujumbe gani kwa raia wenzako ambao wanakusikiliza kwa muda huu?
Ujumbe naweza sema kwa raia wa tarafa la Fizi wauchukulie kama vile mradi wao ili kazi hiyo ipate kuendelea kwa usalama.
Na sasa nampisha mwenzangu Omari Makelele Uzile ambaye ameandaa habari za michezo.
Nam, barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu, leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ambako mtu yeyote anayependa kujiunga na timu ya Vese Shota Shota yake Babiloni Demose Kinge Kester anakaribishwa bila masharti yoyote, kwani ni timu ambayo ina malengo tofauti na timu zingine zilizotangulia. Amisi Bushiri Amigo ambaye ni kocha wa timu ya Vese Shota Shota ameeleza hapa kwenye mikrofoni yangu.
Sisi Shota Shota unaona ni timu ambayo tumeunda kwa misingi tofauti na timu zingine ambazo zimetutangulia. Shota Shota tumeunda sisi vijana wa hapa ambao wenye kuwa na malengo ya kutaka kucheza mpira na kujiunga kwa pamoja, na hatuna masharti kama wengine. Sisi sharti yetu ya kwanza ni mtu kujionyesha tu anapenda Shota Shota, na pale tu ule mtu tunamkaribisha ndani ya timu yetu. Donc ni timu ya wazalendo, ni timu ya watoto wa hapa, tunawakaribisha watu wote wa hapa, na kama gisi tumeshatambua watu wengi Baraka wanapenda Shota Shota, kwa hiyo wote tunawakaribisha ndani ya timu yetu.
Vile vile tukumbushe kuwa baada ya kuandaa mechi ya kirafiki itakayopigwa tarehe 30 huko katika mji wa Uvira dhidi ya Vese Munanira, ni kwamba timu ya Vese Shota Shota inaandaa mechi za kirafiki ambazo zitaweza kupigwa katika uwanja wa Lumumba. Mengi zaidi kuhusikana na mpango huo ni katika uchambuzi wetu wa habari zinazofuata. Na mtumalizie sasa na habari za usajili za katika bara la Ulaya, ni kwamba klabu ya Tottenham Hotspur wana matumaini makubwa ya kuipiku mahasimu wao wa kaskazini mwa Uingereza Arsenal katika mbio za kumsaka mshambuliaji wa Manchester City na timu taifa ya Brazil Gabriel Jesus, kwa kuhofia kuwa Arsenal hawakuweza kufuzu michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Mshambuliaji wa Manchester City na England Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 27 amekuwa akiulizia watu kuhusu maisha katika magharibi mwa Uingereza, huku klabu ya Chelsea the Blues ikimtaka mchezaji huyo, na huenda Chelsea the Blues wakawa na pasenti kubwa ya kuweza kumchukua mshambuliaji huyo. Na mwishowe ni kwamba kiungo wakati wa Wolverhampton na Ureno Ruben Neves yuko katika orodha ya Manchester United ya wachezaji inayowalenga kusaini mkataba nao iwapo watashindwa kusaini mkataba na mchezaji Frenkie de Jong kutoka Barcelona. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante mwenzangu Mari Makelele Uzile. Msikilizaji, endapo nakwenda kujiunga nasi, kumbuka kwamba unafuatilia kwa karibu uchambuzi wa habari zetu ambao nakujia moja kwa moja kupitia 93.0 FM.
Vous vous gavez de comédies romantiques depuis 3 heures.
Nous sommes tous pareils.
Et vous pensez ne plus pouvoir aimer. Mais vous devez tenir bon jusqu'à ce que votre personnage favori rencontre l'amour. Alors vous décapsulez un Coca-Cola. La love story continue.
Coca-Cola.
Na sasa ni wasaa wa makala ya uchumi na biashara leo hii.
Ndani ya dondoo ya uchumi na biashara leo hii, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, tutazungumzia mihogo mbichi ambayo inasemekana kupanda bei wakati huu ukitofautisha na hapo nyuma, kwani hapo awali walikuwa wakirangua fungo moja ya miogo 1000, ila kwa sasa wanarangua fungo moja 2000.
Ila kwa sasa wanarangua fungo moja 2000. Nilipotembelea wachuuzi wa mihogo, nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja mchuuzi baadhi ya wachuuzi wa mihogo. Yeye atakwenda kuonyesha magumu ambayo inamkumba zaidi ndani ya kazi yake, kama anavyoeleza mchuuzi huyu ambaye nimehojiana naye.
Kwa jina naita Mapendo Alengamina. Hii miogo naenda kurangulia Katanga, narangulia kufungo moja tuko nairangua 2000 francs. Isi tuko tunairangua na hivi inapanda bei. Mbele tulikuwa naiuza 1000 francs fungo, hivi inakuwa mu 2000 francs. Miogo inapanda bei juu Barundi bashangola miogo yote haionekani tena. Nikingana na miezi 2 tu. Magumu ya hii kazi kama viuziwi mapema vinavundaka. Kazi inanisaidia juu niko napata emo lumwa lumoya lwa sabuni.
Sina mengi zaidi, ni hayo tu kwenye makala ya uchumi na biashara leo hii, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu.
Na wakati makala ya uchumi na biashara ikitamatika namna hivyo, msikilizaji, kwenye uchambuzi huu tuangazie habari kutoka eneo mbalimbali, tukianzia ndani ya kisanga cha Ubwari ambako Maimai mmoja amefariki kwa kupigwa risasi kichwani na mwenzie baada ya mgogoro mkubwa uliozuka kati ya wawili jioni ya siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye kijiji cha Kiriza ndani ya usultani wa Ubwari, sekta Mtambala, tarafa la Fizi, ambapo hali ya usalama imeripotiwa kuzorota wakati wa ufyatulianaji risasi huo. Duru za mahali zasema kuwa maimai hao wa kundi la Biloze Bisha Kebisha Mbuke wameanzia mzozo wao kwenye chupa ya pombe ya asili ambako chanzo kwa kina bado kujulikana. Hata hivyo, ni katika hasira kali hiyo ndipo mmoja kati yao amewahi kumfyatulia risasi mwenzie kichwani na kufariki papo hapo, kama alivyoeleza raia mmoja wa kawaida tuliyezungumza naye ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa ajili ya hali ya usalama.
Ndio milio ya risasi ilisikika, walikuwa wa vijana wa Bishambuke ndio walikuwa wenyewe wawili, kawa wamekuja wamelewa mapombe yao, wa mmoja akamchatulia mwenzake risasi kichwani na kufa hapo hapo. Na hivi sasa hivi ndio maiti, familia imekuja kuchukua maiti yao kwa kwenda kuzika. Ulevi ndio chanzo cha hiyo vurugu yao, basi ndio walifika kufika matofauti, wakafika kushatuliana risasi. Na hatukujua kile walichokishia, sababu tulikuja kushtuka tu masasi, tunasikia kwenda kukutana tayari ni askari wa Bishambuke alishamuua askari mwenzake. Sasa chanzo zaidi ambacho walichokishia mimi labda itakuwa kama kulikuwa zingine za Afrika tuweze zijua, na tunajua chanzo inakuwa ni ule mlevi ambao walikuwa
Kuna hatua gani kwa sasa ambazo zimefuatia baada ya hali hiyo kujitokeza katika maeneo hayo ya Kiriza?
Jeshi la FARDC lilikuja kumenea nkete pale na ujumbe wa groupement wakafika pale kumenea nkete, basi wakatoa autorisation ya kwamba mtu achukuliwe na familia husika na kwenda kufanya mazishi.
Maimai ambaye amesababisha kifo cha mwenzake kwa sasa yuko wapi?
Alikimbia hivi kwa destination ikoni mpaka hivi hatujui kwa maeneo, kwa sababu alivyomaliza hicho kitendo akapita na tawanyika. Na wapo wengi wako katika mlima hapo wa mlima wetu wa Ubwari, wako wengi. Na mara moja wao kuja wanakuja kutembea na panda bila tatizo yoyote, lakini maloni ya kushangaza kuona wanashatuliana risasi wao kwa wao. Hiyo bora pasi kishapigwa risasi raia lazima wasiwasi iwepo. Raia tulishikwa na wasiwasi, lakini pindi ilipofika jeshi la serikali wakafanya ankete na kuzoelea watu wazike, mpaka sasa tuko kijijini tu hakuna problem.
Tumalizie uchambuzi wetu na huko Lubomo ambako shughuli za shule zimeripotiwa kuzorota zaidi. Hivyo ni kutokana na mzozo unaoibuka baada ya kasisi wa shule hilo Bwana Kabwene kutuhumiwa kutumia mishahara ya walimu na hivyo kuzusha uhasama mkubwa ambako viongozi wa serikali wanaendelea kuvalia njuga swala hilo, ndivyo zimesema duru zetu za mahali. Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambapo mwalimu mkuu Bwana Esoka Saidi alienda kuchukua pesa za walimu, ndipo imesemekana kuwa wameingia katika mzozo na kasisi wake na kurudi bila pesa hiyo. Mmoja kati ya walimu aliyehifadhi jina lake toka huko Lubomo ameonyesha kuwa tayari kesi juu ya kupotea kwa pesa hizo za walimu imewakilishwa pamizimu nao viongozi wa serikali, kama alivyoeleza kwenye laini ya simu ya redio Kijamii Kivu.
Hali tuko nayo huku ya mouvement scolaire, activité haziko bien kabisa, kuepe Lubomo yetu ziko bien, kuko fujo moya ya nguvu sana. Ilikuwa mardi Le 14 juin Esoka alikuwa anatoka kukamata salaire kwa directeur wa Epe Lubomo kwa Bene Pamukindu. Aliporudia akufika na salaire, akakuya na habari na kuambia population ya mugini mwalimu Esoka Saidi kwenye lenda beba salaire ya walimu alipigwa na directeur pamoja na jamaa yake na mzee mmoja wa Lubomo mwalikuweko mzee Matanda, wakamfunga makamba kidogo kumuua. Alikuwa akielezea watu hapa Lubomo kwa ile tension alikuya nayo, batu balimwangalia kweli, bakaona kama analumia mujicho kusura, na batu balimwangalia alikuwa na manguo ya kuroana vile vile. Akaelezea aliponea chupuchupu baada ya mwingine mutu alikuwa anatoka mkini, ndo balifaa kuona ule mutu anakaribia ule bwana, wakamwachilia Esoka. Na hivi Esoka iko kopitale pale ya mizimu Kalongo iko kopitali pale, baganga wanasema afya yake sio ya mzuri, makwe blessure ndo bako na mutunza tunza balimu bote directeur kwa Bene na Esoka na Samedi ndo alipita seripeve kule. Kweli ilienda onekana bwana Esoka alitoa secret yote bale babwana ba kwa Bene ndo walikuwa na mconvaincre, na ni kweli balimupiga makue blessure na zikaonekana mbele ya balikuwa ku bureau ya ANR pale, ba chef de poste bote ba encadrement banayua habari balikuwa eko.
Ni kwa masemi ya mwalimu huyo toka huko Lubomo ndiko tumekamilisha uchambuzi wa habari katika siku ya leo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.